Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Siku ya kesho Jumamosi ya tarehe 30 ya mwezi wa 10 mwaka 2021 ni siku ambayo tunakwenda kushuhudia dabi ya Dar es Salaam. Yes, kama ambavyo wanaiita dabi ya Dar es Salaam ni kati ya Young African dhidi ya Azam FC. Ni miongoni mwa michezo ambayo inavutia watu wengi. Unaposikia Azam Yanga, Yanga Azam, Azam Simba, Simba Azam, lakini pia ukisikia Yanga Simba, Simba Yanga, basi tunaweza tukazungumzia kwamba ni michezo ambayo ni migumu, lakini pia ni michezo inayovutia mashabiki wengi wa soka la hapa Tanzania. Na huu ni msimu mpya, msimu wa 2021 2022, na ukiwa chini ya udhamini wa NBC Bank. So ligi ya sasa inaitwa ligi ya NBC Bank Tanzania, ligi kuu ya NBC Tanzania. Sasa jambo ambalo linazua gumzo kuelekea mchezo huo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Azam, na nikukumbushe kwamba utakuwa ni mchezo wa raundi ya 4 na Yanga Sports Club wakiwa vinara kwa sasa, ni logo ya mdhamini. Logo ya mdhamini au niseme mdhamini ameingia mikataba na TFF kudhamini soka la Tanzania ni katikati ya ligi ikiwa imeanza, yani ligi ikiwa imeshaanza. Kwa hiyo timu wakati zinaandaa jezi na mambo mengine hazikujua kama mdhamini atatokea baada ya mechi mbili tatu, kitu kama hicho. Na sasa unaambia kwamba michezo yote ya raundi ya 4 ni lazima logo ya mdhamini iwe tayari kwenye jezi za timu zitakazoingia uwanjani. Ikitokea ndivyo sivyo, timu haijaweka logo ya mdhamini, basi itakutana na faini na baadhi ya adhabu kutoka shirikisho la Tanzania, shirikisho la soka la hapa Tanzania, yani TFF. Nadhani taarifa hiyo tulikujuza. Na sasa logo ya mdhamini ina rangi tatu. Rangi ya kwanza kubwa ni rangi nyekundu iliyo kwenye twiga, rangi ya pili ni rangi ya bluu iliyo kwenye mlima Kilimanjaro, na rangi ya tatu ambayo inaonekana kwa udogo kabisa ni rangi nyeupe. Na ukiangalia rangi zote hizo tatu ni miongoni mwa rangi ambazo upande wa Yanga Sports Club hawazitumii. Tukija upande wa Azam, blue wanatumia, nyeupe wanatumia, lakini upande wa Yanga rangi zao ni tatu. Rangi kubwa ni nyekundu, rangi kubwa yes I mean ni kijani na njano, lakini kuna muda wanatumia rangi ya black, lakini vyote kwa vyote bado wanaaminisha kile ambacho wanaona ni utamaduni wao. So ni kwao niseme ni kama haiwezekani, niseme haiwezekani Yanga Sports Club kutumia rangi tofauti na hizo, na hawawezi kutumia rangi nyekundu, lakini logo ya mdhamini ina rangi nyekundu. Sasa mijadala kwenye mitandao imekuwa ni mingi sana kuelekea mchezo wa kesho raundi ya 4. Je, Yanga Sports Club wanakwenda kuvaa jezi zenye logo ya mdhamini lakini yenye rangi nyekundu ambayo viongozi wao wamekataa kata kata, na upande wa TFF wamesema hakuna kubadilishwa rangi ya logo ya mdhamini, labda mdhamini mwenyewe awe ameamua kutoa rangi nyingine kwa timu ambayo labda wataelewana. Lakini kuna na baadhi ya watu wanasema kwa nini Yanga Sports Club iende kubadilisha rangi ya logo ya mdhamini, kwamba Yanga ni nani sasa hadi anaenda kubadilisha logo ya mdhamini wakati mdhamini yeye kaichukua ligi jumla jumla, inakuwaje mambo kama hayo? Sasa kupitia huyu anaitwa Privadinho, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, akaamua ajadili jambo hili kwa kina, lakini yeye akiwa kama anaitetea Yanga kwa kuhusiana na rangi, labda anasema zibadilishwe, lakini pia anasema NBC wanaweza kuwa na rangi zaidi ya moja, so wanaweza wakawa na rangi nyingine ambayo itaendana na upande wa Yanga. Nitaomba nikusomee mjadala huo wa caption zake mbili, kisha maoni ya wadau wakijadili jambo hili, kwa nini Yanga Sports Club wasikubali kutumia rangi ya logo ya mdhamini ile ile njano, ile ile ambayo ni blue, nyeupe na nyekundu, huku Yanga Sports Club japo sio rangi wanazozitumia. Nikukumbushe kwamba upande wa Simba wao katika logo za jezi zao za kimataifa, ambapo logo ya CAF ina rangi ya kijani na njano, Simba wametumia bila ya kujali kwamba rangi zao huwa ni nyekundu na nyeupe, lakini wametumia logo ya CAF ambao ndio shirikisho la soka barani Afrika, lakini logo zao zina kijani na njano, lakini Simba wamekubali kuziweka zile katika jezi zao. Nadhani ukipitia jezi za kimataifa za Simba utaona jambo hilo, lakini upande wa Yanga wamekataa katakata kutumia rangi za zenye uwekundu, blue na weupe katika jezi zao ligi kuu ya NBC Tanzania. Privadinho caption ya kwanza anasema hivi: suala la rangi ya logo lipo kikanuni, lakini upo mlango wa majadiliano. NBC wana rangi zao za kibiashara na Yanga wana katiba inayolinda utamaduni wao, hivyo ipo meza ya majadiliano kati ya NBC na Yanga. NBC wana rangi tatu za kibiashara, Bado wanaweza kukidhi mahitaji ya Yanga. Hiyo ni caption ya kwanza. Nikisoma caption ya pili kwa urefu kabisa, anasema hivi: kwa utamaduni wa soka letu ni ngumu sana kuwalazimisha Yanga Sports Club kwenda kinyume na matakwa ya katiba yao. Ili kuondoa mvutano na mgongano usio na tija, ni lazima wahusika wakae pamoja kutatua hili. Kila kampuni ni lazima iwe na rangi zake kadha za kibiashara ili kukidhi matakwa ya kimazingira. Kwa mfano, logo yako ni nyeupe, je, utaiweka vipi kwenye jezi nyeupe? Kwamba kama mfano logo yako ni nyeupe, utaiweka vipi kwenye jezi nyeupe? Maana yake lazima ibadilike. Mfano mrahisi, logo ya Man United iliyopo kwenye jezi nyekundu sio ile ambayo ipo kwenye jezi nyeupe. Hivyo basi kwa NBC wanazo rangi kadhaa za kampuni yao ambazo bado wanaweza kukwepa huu mvutano wa hivi sasa. Kupinga utamaduni wa mtu ni vita ambavyo haiwezi kuisha, na wajua Yanga Sports Club. Najua hata Simba Sports Club leo hawawezi kuridhia kuona rangi za njano na kijani kirahisi kwenye jezi yao. Hata Boca Juniors walibadili rangi za Coca na Pepsi zikawekwa njano na blue kwa sababu ya hasimu wake mkubwa River Plate, rangi zake ni nyekundu na nyeupe. Huo ndio ujumbe na caption mbili za Privadinho akielezea jambo hilo. Nitaomba nipitie baadhi ya comments za wadau wakizungumzia hili. Huyu wa kwanza ni Zaka Zakazi ambaye ni msemaji wa Azam FC, yeye naye akaweka maoni yake. Anasema hivi: majadiliano ni endapo udhamini unakuwa binafsi, sio wa jumla kama huu. Ukifungua mlango wa majadiliano wenye udhamini wa jumla, kila mmoja atakuja na matakwa yake. Udhamini wa jumla huwa ni kufuata kanuni tu basi. Huo ndo ujumbe wa afisa habari wa upande wa Azam FC Zaka Zakazi, nadhani anafahamika. NECDFX anasema hivi: kwa hiyo bwana Ati Privadinho, tufanye kila timu inayoshiriki ligi kuu ifate utamaduni wake, acheni kutetea ujinga. Lakini pia huyu anaitwa Yeriko Nyerere. Yeriko Nyerere ni mwanasiasa mkongwe, lakini yeye yuko upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ila huwa anapenda kwa asilimia kadhaa kuzungumzia mpira. Niseme kwa kiasi fulani huwa ni shabiki wa Simba. Yeye comment yake ni ndefu kidogo, lakini napita nao kisha na reply ya Privadinho. Anasema hivi: wazee ati Privadinho na wenzio acheni kuwadanganya utopolo. NBC anajadiliana na Yanga kama nani? Katika mkataba wa NBC na TFF swala liko kikanuni, nembo ya ligi kuu imeshatolewa na NBC tayari baadhi ya vilabu vinaendelea kutumia. Hakutakuwa na rangi ya nembo mbili ndani ya ligi moja. Someni sheria wazee, mbona mnaruka luka sana? Vunjeni sheria tukutane Kisutu basi. Huo ndio ujumbe wa Yeriko Nyerere. Lakini Privadinho amekuja kureply kwenye comment ya Yeriko Nyerere kwa kusema hivi: ati Yeriko Nyerere, nembo ya Vodacom na Kilimanjaro zilibadilishwa kaka. Brother, TFF wanawajibika kulinda na kuheshimu katiba za vilabu. Kimsingi hiyo ni general rule but exceptions are there pia. Lakini pia comment nyingine ni huyu anaitwa G Mwakalobo, JR Mwakalobo anasema hivi: Boca Junior hao hao walishavaa jezi inamdhamini LG ambaye aliweka rangi nyekundu kwenye jezi zao. Lakini pia huyu anaitwa Nakdi FX anasema hivi: kwa hiyo bwana Privadinho, tufanye kila timu inashiriki ligi kuu ifuate utamaduni wake, acheni kutetea ujinga. Yes, hii ni comment ambayo imerudiwa. Jambo ni lile lile na mjadala unabaki vile vile. Yanga Sports Club wanakwenda kucheza mchezo wa raundi ya 4. Je, watatumia rangi yenye wekundu, blue na nyeupe ambazo kikatiba yao hairuhusiwi, japo ndio logo na rangi halisi za mdhamini wa ligi kuu ya Tanzania, yani NBC Premier League. Mambo yanazidi kuwa moto na mechi ni kesho, Azam na Yanga katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mchezo unaanza majira ya saa 1 usiku, mchezo wa raundi ya 4, na TFF washasema kwamba timu yoyote ambayo itacheza mchezo wa raundi ya 4 bila logo ya mdhamini, kuna faini kubwa na adhabu kubwa zitatolewa, kwa sababu tayari mdhamini kila kitu ashamaliza, kilichobaki ni kutangaza bidhaa zake ikiwemo logo zake kubandikwa kwenye jezi. Nadhani iwe mkono wa kulia au kushoto, japo asilimia kubwa zinabandikwa kwenye mkono wa kulia. Yanga unahisi watakubali? Na kama itakuwa hivyo kwamba Timu zote zinaingia na logo ya mdhamini, basi nadhani jezi zitakuwa zimeanza kutengenezwa leo, yani zile jezi zitakuwa zimeanza kuwekwa logo hiyo ya mdhamini kuanzia leo au watafanya kesho. Kwa hiyo tutegemee chochote siku ya kesho, ikiwemo Yanga kuingia na logo ya mdhamini yenye rangi nyekundu, au waingie na logo ya mdhamini isiyo na rangi nyekundu, au wasiingie na logo kabisa, wakisubiri adhabu kutoka TFF, lakini pia na fine ambayo imewekwa. Unahisi ni kipi ambacho kinafanya mgogoro huu unazidi kuwa mkubwa, na unahisi ni wapi kuna feli? Upande wa mdhamini kuwa na logo ambazo ni tofauti na Yanga wanachokitaka au nje ya katiba ya Yanga, au unahisi tatizo liko kwa upande wa Yanga kuto kukubali kutumia logo zenye rangi kama hizo? Ni maoni yako tu kwenye upande wa comment section. Tukutane wakati ujao, asante.